Je, unataka kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kuunda CV yenye sifa itakayo kufanya upate kazi ughaibuni? Kupata kazi ughaibuni ukiwa nchini kwako inawezekana kabisa. Kinachotuangusha watu wengi ni jinsi gani tunavyoandika CV. Hatuandiki CV kulingana na lile taifa ambalo tunaenda kuomba kazi. CV yenye viwango vya kimataifa. Unataka kupata kazi Canada, unataka kupata kazi Australia, unataka kupata kazi USA, unataka kupata kazi Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa. Lazima uwe na CV ambayo ina sifa katika yale mataifa. Zipo website nyingi sana ambazo zinatoa kazi kwa foreigner. Zipo nyingi sana. Na kuna watu huku wanapata kazi. Hata zile ambazo si za ujuzi, unskilled jobs, wanapata wakiwa huku nchini kwao. Wanapata kazi za kusafisha, kazi za kupanga mayai kwenye tray, kazi za hotelini wanapata. Ni jinsi gani tu ni wewe mwenyewe utaandika CV yako, kwa sababu cha kwanza watu mataifa ya nje wanataka waone CV yako ikoje. Kuna huu uandishi wa CV ambao tumeuzoea sisi huku kwetu, sana sana hizi nchi za Afrika Mashariki hizi ambazo watu wanaanza na kuambia religion, tribal, marital status. Yaani kuna vitu ambavyo wala havihusiani na wewe, yani mwajiri wala havitaki kuvijua. Sasa kwanza unasema religion, kwani kwenye hiyo kazi wao wamesema wanataka mtu mwenye dini fulani? Au unasema marital status single au married. Sasa wewe kuna haja gani ya wewe kwenye hiyo kazi kujulikana kwamba wewe ni single au wewe umeoa? Kuna vitu vingine ambavyo, kuna CV nyingine ambazo yani wala hazina vigezo na zina vitu ambavyo havileti maana kabisa kwa mwajiri. Cha msingi na cha muhimu ni kujua jinsi gani unaandika CV ambayo imebeba sifa zitakazomvutia mwajiri, ikiwemo ni qualification zako, ikiwemo experience, success na skills. Hivyo ndio vitu muhimu sana ambavyo watu wa nje, waajiri wa nje wanataka kuvijua na si vinginevyo. Na unapokuwa una apply labda kazi fulani, labda kazi ya cleaner au room attendant, hakikisha kwamba kila kazi unakuwa na CV yake, kwa sababu lazima utaweka skills. Kama wewe ni cleaner, ndio utaweka labda una uzoefu fulani, lakini skills za hiyo cleaner ni zipi? Kwa hiyo CV, unaandika CV moja una apply kazi zote? Hapana. Kila kazi labda ni cleaner, lazima uwe na CV yake, kwa sababu sifa skills za cleaner ni tofauti na skills za labda za receptionist. Sasa ninachotaka kukuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kuandika hii CV itakayo kufanya ushinde kwenye ule ushindani wa kupata kazi kwenye mataifa ya ughaibuni. Cha kwanza kabisa ni contact zako, contact zako ndo zinazoanza juu. Jina, kama una email address, una sanduku la barua, una chochote kile ambacho, namba za simu, ndio vinavyotakiwa vionekane pale juu. Baada ya hapo sasa, Utakuja kwenye education. Na hapa kwenye education sasa sio unajaza mavitu mengi, yani kuanzia chekechea, sijui chekechea nimesoma si wapi Tandahimba, sijui chekechea nani sekondari nimesoma si Kibiti, sijui hapana. Angalia wewe vitu gani ambavyo umesomea. Kama una bachelor, umesomea bachelor, una master, ukasomea labda vyuo hivi vingine. Kwa mfano wewe labda umesomea vyuo vikuu, lazima uanze kuandika nani elimu yako ya juu, usianze tena kuja kuandika tena chekechea. Si labda kama wewe hujafika chuo kikuu, labda ni hizi nani hizi unskilled labor, labda umeishia form 4 ndo utaandika secondary school, labda ukasoma na cheti cha nani, unacho cheti cha kompyuta ndo utaandika hivyo. Hutaki kuandika mambo mengi ya nyuma. Ukitoka hapo sasa unakuja ujuzi, unakuja kwenye experience, uzoefu. Huu uzoefu umefanya kazi sehemu gani? Na zingatia sana unapoandika uzoefu huu kwenye hiyo kazi ulikotoka, lazima vihusiane na hii kazi ambayo unaomba. Labda wewe umefanya kazi receptionist, unaandika ule uzoefu wa receptionist unaupeleka kwenye kazi ya cleaner. Hakikisha uzoefu ule uoane na hii kazi ambayo unaomba. Umefanya kazi wapi na ulikuwa nani na miaka mingapi, unaonyesha pale. Tayari huo ni uzoefu. Unakuja skills. Skills ni kitu muhimu sana kwenye huo uzoefu. Kama we ni cleaner, skills zake ni zipi? Tuseme labda ni mwalimu, labda umeapply kazi online, umekuta kuna kazi ya nani, early childhood education. Lazima uzijue skills za early childhood education, ujue skills za mwalimu, za teacher. Kwa mfano skills za teacher, kuna time management skills, kuna organization skills, kuna patience skills. Kwa hiyo kila kazi unao apply lazima uangalie skills zake ni zipi, ujuzi wake ni upi, una ujuzi gani ulioupata hapo kwenye hiyo kampuni uliokuwa umefanya miaka 5. Baada ya hapo sasa kuna success, mafanikio. Umepata mafanikio gani? Lazima success pia uonyeshe ulipokuwa unafanya kazi hapo, kuna mafanikio gani waliyapata kupitia wewe. Wewe ulikuwa chachu ya mafanikio pale. Sasa kama wewe kwenye hiyo kampuni uliokuwa unafanya ilikufa, alafu ukaenda ukaapply tena kampuni nyingine, kuna uwezekano ukaapply tena kwenye sehemu nyingine, au labda ukaapply ugaibuni tena, fu apply ugaibuni, hapo watakuelewa kwa sababu hawajui hili shirika. Lakini kama umeapply huku huku ndani ya nchi yako na wanaijua ile nani kampuni imekufa. Kwa mfano labda wewe una apply kazi kwenye supermarket fulani na wewe umetoka kwenye supermarket labda Shoprite ilishakufa, lazima wewe utamtia wasiwasi yule pale mwajiri, kwa sababu pale hamna success, hamna mafanikio, ilikufa. Lazima ataweka doubt kwako. Kwa hiyo basi kama unaandika mwajiri wa nje lazima utaandika, hata kama hajui hiyo kampuni au taasisi, lakini lazima utaandika kwenye uzoefu wangu huu na ujuzi huu nimeweza kufanikiwa hiki na hiki na hiki. Unaandika success kwenye hiyo hiyo CV yako, lazima kuwe na mafanikio. Ukitoka hapo sasa utakuja sasa kwenye kumalizia kwenye hobby na vitu vingine ambavyo unajua vitaweka nguvu, kama vile labda una Wewe umeandika kitabu chako, utaandika nimeandika kitabu hiki hapa. Labda kama wewe unawafundisha watu mambo ya biashara, business coach, unaandika vile ambavyo ni kama extra unaviandika. Na uwe makini sana kwenye hobby, usije ukaandika hobby kuangalia TV. Kuangalia TV sio hobby, ni upumbavu na uvivu. Watu wa nje wengi wanaamini wanaoangalia TV ni wavivu. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwa ajili ya videos zangu nyingi ambazo nitazileta kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata visa, kufanya biashara na kufanikiwa, kuandika CV inavyotakiwa. Subscribe, share, like na asante sana kwa kuniangalia.